Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, nimekuletea somo lingine tena leo la mti huu wa maajabu kabisa. Mti huu kwa jina unaitwa msiafu. Mti huu ni maarufu sana, wale wakongwe kidogo, watu wa siku nyingi wanaofahamu. Mti huu ni kinga kwa ajili ya siafu. Wengi walikuwa wanautumia kwa ajili ya siafu. Unakuta kuna mahali siafu wanakuwa wanasumbua sana, basi unatia mti huu na unakuwa una harufu kidogo. Sasa mti huu leo nakufundisha kuhusu kinga ya mji. Kama wewe unataka kuwashuhudia wachawi, kuwaona jinsi ambavyo wanateseka na namna wanavyopata shida, basi tumia mti huu. Nenda katika mti huu wa msiafu, kisha chimba mizizi ya msiafu. Ukishapata mizizi hiyo, nenda tafuta kisiki ambacho kipo pembezoni mwa njia ambayo wanapita watu, iwe pembezoni au katikati. Chimba mti huo na uweze kupata magome au tuseme maganda ya mti huo ambao umechimba njiani. Kisha katafute kitambaa chekundu, changanya miti hii miwili. Mti huo mizizi ambao umepata njiani watu wanapita na mizizi ya mti huu. Kisha nenda kafunge kwa pamoja, zunguka ile nyumba mara 8. Unazunguka nyumba kutoka kushoto kwenda kulia ukiwa umeshika vijiti hivyo viwili mara 8. Unazunguka kutoka kushoto kwenda kulia mara 8. Ukishamaliza nenda katikati ya mji wako, chimbia dawa hizi mbili, fukia chini. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi utaweza kuona maajabu makubwa sana. Hapo hataweza kufika mchawi wala hataweza kutua mtu yeyote ambaye anahusika na masuala ya uchawi. Labda tu itokee awe hana, lakini akibeba uchafu, iwe anapita iwe anakuja, basi hiyo itakuwa ni shari kwake.